Wa 2018, 15, sorry.
2015, and he produced a birth certificate. She told the court that the probable weapon that caused the injury was a human penis.
Na aliambia koti kwamba silaha butu ile ilikuwa ni uume wa.
That the accused had committed an indecent act with his child.
Aliambia koti kwamba mshtakiwa alikuwa amemtendea unajisi mtoto wake.
And the High Court ordered for a retrial, and the accused person was discharged under Section 87A of the Criminal Procedure Code because the victim could not recall the details during the retrial. And the defilement case, the first defilement case is still pending against the accused person. I have also considered that the age of the victim in this case, the offense is serious and prevalent. I have also considered the time the accused person has been in custody, but this offense is serious and very prevalent. The accused person is sentenced to life imprisonment, and the accused photograph and details be entered in the sexual offenders register. The accused person's house.
Na alienda na shahidi wa tatu na shahidi wa pili kwa nyumba ya mshtakiwa yule, na mshtakiwa aliingiza uume wake kwenye nafsi yake ya nyuma.
PW4 Dr. Irene Atieno produced a P3 form and a PRC form.
Shahidi wa tatu
She noted that PW3 had a tear on the anal opening.
aligundua kwamba
On the anal opening.
na kulikuwa na vidonda kwenye nafsi yake ya nyuma.
And she told the court that the probable weapon that inflicted the injury was a blunt object. And
Na alieleza.
Ambaye yule ambaye nilikuwa namfanyia kazi Soroteni. Ule tulikuwa naye upande wa pesa, kwa mnasi naye kulima.
Kupigiwa simu na kuheshimu mahakama.
31 ya mwezi wa.
Ndio mwezi ndio nimetoka nyumbani.
Oh, kwa hiyo hii si ushahidi, hii si ushahidi.
Jumapili. Tuache hii Jumapili.
Kuna faili hapa, niko na faili ingine.
Kwani kesi na serikali, sasa serikali kwa nafanya kazi.
Can you just handcuff Mheshimiwa?
Si mimi nimeomba
Because the other time he attacked me, he almost just handcuff him, please.
submission bwana mheshimiwa. You want to leader.
We have issue with the status.
Haki yangu sawa, haki yangu sawa. Haki yangu hapana. Haki yangu sheria. Haki yangu sheria. Wewe mimi sipati ni haki yangu na haki yangu. Haki yangu hapana. Mimi sikubishani kwa nini serikali haki yangu na haki yangu hapana. Na haki yangu
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha nne kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka miwili yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.